Rasmi, mimi nikushukuru kwanza wewe binafsi, lakini washukuru sana watendaji wa wizara kwa kuchagua chuo chetu kuja kuwa sehemu ya tukio hili muhimu sana katika historia ya kusukuma maendeleo ya sekta ya mifugo na uvuvi. Nasema tunashukuru sana, na sisi inatupa faraja kwamba kama wadau muhimu katika hii sekta ya mifugo na uvuvi, basi serikali kuu kupitia wizara unayoiongoza mnathamini mchango wetu, kwa sababu naamini chaguo la kuja hapa sio kwa sababu tuna huu ukumbi. Imani yetu ni kwamba ni kutambua juhudi kubwa chuo chetu kinachofanya kwenye kufundisha, lakini kwenye kwenda kutekeleza ajenda au mkakati unaoenda kuuzindua leo. Na mimi nichukue hii nafasi kukuahidi kwa niaba ya management, wafanyakazi na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwamba tutakwenda kuwa sehemu ya utekelezaji wa hii ajenda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa utafiti, wizara kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya uvuvi imeandaa ajenda ya taifa ya utafiti wa uvuvi na ukuzaji viumbe maji ambayo itatoa miongozo ya muda mfupi na muda mrefu kwenye maeneo ya vipaumbele vya utafiti, tafiti za uvuvi na ukuzaji viumbe maji kwa kipindi cha hiyo miaka mitano, yaani 2020 mpaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, ajenda hii itasaidia kufanya vitu vitatu. Moja, itasaidia kuinua na kuboresha matumizi ya rasilimali kwa watafiti, lakini pili, kuendeleza na kuimarisha mfumo wa kanzidata ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji, na tatu, itawezesha ufuatiliaji na tathmini ya tafiti za uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Na ni matumaini yetu kwamba utekelezaji wa mambo haya yote matatu yataongeza uzalishaji na kuifanya sekta ya uvuvi kuwa na mchango mkubwa kwa taifa kuliko ilivyo hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua mkutano huu ni wa kwako na napenda kuishia hapa kwa vile hafla kubwa iliyoko mbele yako ina hamu ya kukusikiliza. Nashukuru kwa
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo unatuzindulia hapa ajenda yetu ya utafiti ya mifugo na uvuvi, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mipango mkakati wa mifugo na uvuvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, niomba Watanzania na wataalamu wote tulioko hapa na wafugaji pia vile vile pamoja na wavuvi, tukubaliane kwamba wizara yetu ya mifugo na uvuvi kwanza ni wizara ya kisayansi na shughuli zake pia ni za kisayansi na matokeo yake pia ni ya kisayansi. Na ndio maana sisi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sera na sheria zetu hazitungwi na kuandikwa isipokuwa tu ni baada ya watafiti wanasayansi kuwa wamefanya utafiti na kujiridhisha kabla ya kufika katika hatua ya kuandika na kupeleka katika matumizi yake, ili waweze kutushauri na kuweza kufikia katika hatima ya maamuzi hayo ya kisera na hatimaye ya kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu, na ndio maana matokeo katika sekta zetu sisi za mifugo na uvuvi hayawi mara nyingi ni matokeo ya mara moja, kama vile kuchukua sukari na kuiweka katika maji ikayeyuka. Mathalani, huwezi kupata leo tija ya ng'ombe bora kwa ghafla. Hakuna njia ya mkato ya kumpata ng'ombe bora, ni lazima miezi 9 ifike tu ndio ng'ombe bora atapatikana, na ni lazima wataalamu waweze kutushauri kwamba ukichukua breed hii na breed hii basi itapatikana breed hii hapa. Ndio science yenyewe. Kwa hivyo hakuna njia ya mkato.
Mheshimiwa mgeni rasmi, watafiti, wataalamu, wanasayansi wetu katika mifugo na uvuvi, wakati tunazindua ajenda hizi mbili kubwa kwa mustakabali wa nyanja hizi muhimu kabisa katika maisha yetu ya Watanzania na ukuaji wa uchumi wetu, hasa kipindi hiki ambapo tunahubiri juu ya Tanzania ya viwanda. Kwa ruksa yako Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi, kwa ufupi sana ningeomba niwaambie wataalamu wetu mambo ambayo nimeyaona yameandikwa katika vitabu vyetu hivi vya hizi sera yatakayokuwa yakitoa mwongozo kwenye utekelezaji. Na mimi ninajua kuwa mengi katika hayo mambo wewe utayazungumza hapa, lakini mimi nimeteua mawili kwa upande wa mifugo na mawili au matatu kwa upande wa uvuvi. Kwa ufupi sana, ningependa niwekee mkazo kwenye eneo la kuhakikisha kuwa watafiti wetu, ambapo jambo hili tunalolizindua leo ndio linakwenda kujibu maswali haya yote, watusaidie sana katika kuhakikisha kwamba katibu mkuu wetu wa mifugo hapa ametamka juu ya rasilimali kubwa tulionayo katika sekta ya mifugo, kwamba tunao ng'ombe wengi sana, lakini vile vile tunao mbuzi wengi sana, lakini vile vile tunao kondoo na kuku wengi sana, na tunatamani kwamba kuku na mazao haya yote tulionayo kwanza yatutosheleze sisi wenyewe humu ndani, na ziada tuweze kuiuza nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa kipindi kirefu hapa sasa tumeona kwamba hatufanyi vizuri sana. Wako watu wanatuambia tuna maradhi, tuna nini. Tumejibu katika ajenda zetu hizi za mifugo kwamba ng'ombe wetu wanasumbuliwa na hili na lile. Nafurahi Mheshimiwa Waziri kwamba tuliwaagiza wataalamu wetu na sasa wajikite katika tafiti zao kuhakikisha wanasimamia yale ambayo umeyaelekeza wewe na sisi wote kwa pamoja katika wizara, kwamba hakuna mahala katika hii dunia ambako utasema mifugo yao haina shida yoyote. Hakuna. Kila mahala watakuwa nayo matatizo ya hapa na pale.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri na timu yako kwa ujumla kwa kuchagua mkoa wetu wa Morogoro kuja kuzindua zoezi hili. Sisi wa Morogoro tunafikiri kwa kweli mmetutendea haki, mmetupa heshima kubwa kweli. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mmetupa kwa sababu pengine ya mambo mawili. La kwanza, tunacho chuo kikuu kinachoitwa Sokoine, chuo cha kilimo. Sasa huyo Sokoine alikuwa ni mfugaji. Kwa hiyo kwa kupitia hili la kwenu tutakuwa tunamwenzi Mheshimiwa marehemu Sokoine kwa vitendo, kwa sababu tunazungumzia mambo yanayohusu kilimo. Lakini na sisi kama mkoa wa Morogoro kwa asilimia kubwa tunao wafugaji wengi tu. Kwa hiyo kuja kusikia kama mlivyoona walivyojitambulisha wengine hapa, kuja kusikia mkizindua zoezi hili la utafiti katika mkoa wao ambao kwa kweli ni wafugaji, tutakuwa kwa kweli tumenufaika vizuri. Niwaambie, sisi tutakuwa wadau kama mkoa wa Morogoro wa matokeo mazuri yatakayotokana na tafiti hizi, kwa sababu ndani ya mkoa tuna migogoro ya hapa na pale kati ya wafugaji na wakulima. Sasa tafiti zinaweza zikatuelekeza ni kwa namna gani haya tupunguze migogoro hiyo kwa njia ya kufuga kwa utaalamu, pengine kufanya cross breeding, ng'ombe wachache watakaotosha eneo tutakalokuwa nalo, Lakini ambao watakuwa bora zaidi kuliko wengi utakaokuwa nao. Katika maeneo mengine nchi yetu, Mheshimiwa Waziri, mmefanya vizuri sana. Mimi natoka mkoa wa Arusha, mmetusaidia hili, tumeanza kufanya cross breeding, tukawaleta Saul kutoka Kenya, tukafanya cross breeding pale. Sasa dume mmoja unamuuza shilingi 1,500,000, milioni 2. Ni sawa sawa na kuuza na ng'ombe karibia 10 hawa wa kienyeji. Hii njia nafikiri ni nzuri sana. Kwa hiyo tafiti hizi zitatusaidia na sisi wa Morogoro tufanyeje juu ya hilo.
Hakuna kanuni zinazozifanya taasisi zetu kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu na matakwa yao, wanatekeleza wajibu na majukumu yao yaliyoorodheshwa kwa mujibu wa sheria katika taifa. Kanuni hii, ajenda hizi zinazoenda kuzindua leo zinaenda kutoa jawabu hilo, ambazo ni kati ya ni ajenda ambazo zinazinduliwa leo zikiwa tayari zina kanuni ya kusimamia majukumu hayo ya utekelezaji. Kwa hiyo zitamsimamia mpaka huyo mwanafunzi wa masters na PhD ambaye leo tunamtaka lazima atayarishe policy brief. Itakuwa kanuni imemtaka atatakiwa kufanya nini, na lazima hilo liwe jukumu lake la kwanza ili awe qualified kuwa awarded. Na sasa hizi tafiti tunazozindua leo zinaenda kuweka utaratibu huo. Namba 4, research agenda zilizokuwepo za mifugo na uvuvi hazikuwa na utaratibu wa kuwaunganisha watafiti wa mifugo na uvuvi nchini, na hivyo kupelekea kila mmoja kufanya utafiti kivyake, ambavyo ilisababisha jambo moja au suala moja kufanyiwa utafiti na watu wengi tu, kwa sababu hawakutani wala hawasomani, jambo ambalo pia lilikuwa likiongeza gharama kubwa. Lakini wakati mwingine wanaweza kushare watu na mtu wakatengeneza ripoti kila mmoja kwa kufanya justification na kufanya utafiti, kumbe ni watu ambao wametumia research ya mtu mwingine, na kwa sababu hakukuwa na proper coordination, kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kujua kwamba hii research ilishafanywa au research hii ilikuwa haijafanywa. Na lakini pia hata katika taifa pia kuna gharama nyingi, duplication nyingi zimekuwa zikifanyika. Utafiti yawezekana ulishafanywa, lakini kila wakati serikali tumekuwa tukilazimika hata kuunda tume, kwa sababu ya kila jambo unalotaka kulifanya hamna taarifa zake za utafiti, kwa sababu haziko coordinated, kwa sababu hazijaorodheshwa mahala popote. Kwa hiyo tume na tume zikaendelea kuundwa na kuendelea kutumia gharama kubwa. Sasa ajenda inayoenda kuizindua leo inakwenda kujumuisha watafiti na wataalamu mbalimbali waliobobea katika fani za mifugo, uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji ili kuyapitia matokeo ya utafiti, teknolojia zilizoibuliwa na utafiti na kuzisambaza kwa watumiaji kwa manufaa ya taifa. Leo hii hata mwekezaji yoyote akitaka kuja hapa nchini hakuna taarifa za utafiti. Unataka kuwekeza ukanda wa bahari kuu, hakuna taarifa za utafiti. Unataka kuwekeza ziwa Victoria, hakuna taarifa za utafiti. Unataka kuwekeza kwenye maziwa, hakuna taarifa ya utafiti. Unataka kuwekeza kwenye chakula cha mifugo na samaki, hakuna taarifa za utafiti. Unataka kufuga, hakuna taarifa za magonjwa. Kana kwamba hatuna taarifa hatuna taasisi za utafiti, kana kwamba hatuna watafiti. Kumbe watafiti wapo, taasisi zipo, hakuna proper coordination. Lakini lingine ni kwamba hawakutani. Lakini lingine pia ni hilo kwamba hata mambo wanayoyafanyia utafiti hakuna utaratibu mzuri wa kuyapata na kuyasoma. Tano, research agenda zilizokuwepo za mifugo na uvuvi hazikuweka msingi mzuri wa kusimamia watafiti na kufanya tafiti kulingana na mahitaji ya soko, na badala yake taasisi za tafiti na watafiti kufanya tafiti nyingi za nje na mambo muhimu ya taifa yanayohitaji kufanyiwa utafiti kuterekezwa. Unaweza kuzikuta taasisi zetu za utafiti au watafiti wetu wengi wako bize na kufanya tafiti za kutoka nje zenye matakwa ya yule wa nje anataka kufanyiwa nini, lakini si matakwa ya Watanzania wanataka utafiti huo ufanye nini. Ndio watafiti wetu wengi wamejikita huko, lakini ajenda zilizokuwepo hazikuweza kulitanzua hilo tatizo. Ajenda ninazozitangaza leo zinaenda kuweka umuhimu na wa kuweka utaratibu wa kuzingatia vipaumbele vya kitaifa, kupanua mtandao wa utafiti na kuweka tafiti zote kulingana na mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo tafiti hizi tunazo kuzitangaza leo Zitaenda kuwaelekeza watafiti kuhakikisha kwamba wanazingatia vipaumbele vya taifa. Taifa linataka lijue changamoto ya magonjwa ya mifugo. Tunataka watafiti wetu waende huko. Soko linataka kujua, soko linataka kujua thamani ya mazao yetu tunapozalisha na tunapoenda sokoni. Tunataka tujue, tunataka watafiti wetu waende wakafanye hivyo. Wakafanye hivyo kwenye nyama, wakafanye hivyo kwenye samaki, wakafanye hivyo kwenye maziwa, wakafanye hivyo kwenye ngozi, wakafanye hivyo kwenye magonjwa, wakafanye hivyo kwenye malisho, wakafanye hivyo kwenye migogoro. Namba 6, research agenda iliyokuwepo za mifugo na uvuvi hazikujumuisha katika kipaumbele masuala mengi muhimu yenye changamoto nyingi sana. Mkuu wa mkoa hapa alijaribu kuzungumza, lakini niseme kwamba research agenda iliyokuwepo ilikuwa na mapungufu mengi, haikujumuisha vitu vingi sana vya muhimu vilivyopaswa kujumuishwa. Moja, mfano mitaala na hali ya ajira. Mitaala yetu ya kwenye vyuo vyetu vya certificate, diploma, degree, masters na kuendelea. Mitaala ya hali ya ajira haikuwemo. Mitaala na hali ya ajira hazikuwemo. Mitaala ilipoanzishwa ilikuwa haifanyiwi utafiti, na mara kwa mara matokeo yake mafunzo yanayotolewa si yale ambayo yanahitajika katika soko la ajira. Wanafunzi wanapohitimu mafunzo hawajulikani wanakwenda wapi, na baada ya kuhitimu hakuna mfumo wote wa uratibu. Ukienda kwa wafugaji, wanafunzi wamekuwa wakihitimu mara nyingi sana, lakini hakuna proper coordination ya hao wanafunzi. Wakimaliza chuo kikuu, wakimaliza RITA leo wanaenda wapi? Wakimaliza SUA wanaenda wapi? Tunayo rekodi hata ya miaka 5 kujua baada ya kuhitimu wanaenda wapi hao wanafunzi wanaosoma masomo ya mifugo na kilimo. Tunayo rekodi mahala popote kwamba wakimaliza kusoma wanaenda wapi, wanaoenda kuajiriwa kwenye ajira za serikali ni wangapi, wanaoenda kuajiriwa kwenye sekta binafsi ni wangapi, wanaobadilisha kazi wanaenda kuwa wauzaji wa mkahawa ni wangapi, na wanaoenda kukaa kwa wajomba tu ni wangapi? Nani anafanya hiyo kazi? Lakini kila leo ukienda kwa wafugaji, ukiwakuta wafugaji, ukienda kwa wafugaji wanaofuga na kuchunga, si hao tuliowapa mafunzo. Ukienda kwa wavuvi wanaovua, ukienda kwa wavuvi, ukiingia majini kwa wavuvi kuwakagua, si hao tuliowafundisha kuvua. Ukienda kwenye viwanda vile vile, ukienda kwa wawekezaji vile vile, hawa vijana wetu wako wapi na mustakabali wao ni nini? Hili eneo limekuwa halifanyiwi utafiti. Mtaala ni ule ule, unaweza ukadumu hata miaka 20 haukaguliwi, kwa sababu hakuna mtu anayefanya utafiti mara kwa mara. Anafanya utafiti wa mtaala, anaenda kuangalia mahitaji ya soko yanahitaji nini, soko linahitaji nini. Kama huyu unamfundisha leo, unamfundisha mifugo leo, na unajua kabisa serikalini yawezekana ajira hakuna. Kwa hiyo ina maana unamfundisha aende akafuge yeye mwenyewe mifugo. Amefundishwa huko shuleni kikamilifu kumfuga ule mifugo, amepata ile expertise ya uhakika. Ili sasa tuje na jawabu la kudumu, nini tufanye? Pamoja na hayo kwamba zaidi ya asilimia 60 ya magonjwa yasiyoambukiza yanasababishwa na magonjwa yanayotokana na mazao ya mifugo. Eneo hili lilikuwa halimo kwenye ajenda iliyopita. Ajenda inayotangaza leo inaenda kuliweka hili eneo na kuwa kipaumbele cha kufanyiwa utafiti kwa kina ili kuwezesha mambo haya yaende vizuri. Vile vile maeneo mengine muhimu kama malisho nayo hayakuwemo, nyanda za malisho hazikuwemo, vyakula vya mifugo na samaki na vyenyewe havikuwemo. Leo akina Mekisadiki hapa wapo wafugaji wakubwa wa samaki, lakini wana matatizo makubwa ya kupata chakula cha mifugo, chakula cha samaki pia. Lakini pia hata ukiuliza sasa mahitaji yetu kwa siku ya chakula cha mifugo na samaki ni kiasi gani, hakuna mtu amewahi kufanya tafiti hizo, hakuna mtu anayejua. Kwa hiyo mambo haya hayakufanyiwa utafiti, japo kuwa yana umuhimu mkubwa sana kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa. Mmepata hiyo hamasa kubwa kwa sababu ni nyinyi mnaoendelea kuiombea serikali ya awamu ya 5 iliyoko madarakani inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mzee wa hapa kazi tu, ambaye katika muda wake mfupi sana wa uongozi, ameleta mageuzi makubwa katika taifa letu.
Leo hapa wafugaji ambao walikosa hata platform mahala popote, wafugaji wa nchi walikosa platform mahala popote, hakuna mtu anayewazungumza. Viongozi mpaka wengine wa serikali wakaona ni mzigo kuwa na wafugaji Tanzania, na watu wengine wakaamini kwamba kuwa na mifugo ni dhambi. Lakini serikali ya awamu ya tano kwa muda mfupi iliyokaa madarakani, mmeona mageuzi makubwa ambayo mengine nimeyataja kwa muhtasari, lakini pia lingine kubwa kupita yote ni hili la juzi ambalo Mheshimiwa Rais alipoamua kutenga maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo. Mheshimiwa Rais akaamua kutenga maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo. Zama na zama zimepita, wafugaji wanagombana, wafugaji wanapigwa, wafugaji na wakulima wanapigana, wafugaji na wahifadhi wakiwa kwenye ugomvi mkubwa, lakini hakuna aliyekuja kutanzua hiyo. Kila mtu aliwalaumu tu makundi hayo, kwa nini wanapigana, lakini hakuna aliyeamua kufanya uchunguzi wa kina kujua chanzo cha ugomvi huo ni nini. Dr. John Pombe Magufuli akaamua kwa dhati kabisa, kwa mara ya kwanza akaingilia kati swala hili na kutangaza vijiji 920 vilivyokuwa ndani ya hifadhi, wananchi hao wanaolima, wanaofuga, wanaovua wasiondolewe. Akatangaza mapori ya akiba, mapori tengefu 12 yaliyopoteza sifa. Akatangaza misitu, hifadhi ya misitu 7 iliyopoteza sifa yenye jumla ya hekta 754,000. Wananchi kama wamo wasiondoke, na kama hawamo wagawiwe maeneo hayo kwa ajili ya kuchunga. Akaamua, akaelekeza kumegwa hata kwa mashamba ya serikali mengine mpaka lanchi za taifa zimegwe sehemu. Akaelekeza mpaka mashamba ya watu ambao wameshayamiliki hawayaendelezi, akaelekeza na maeneo ya megwe, wakabidhiwa wafugaji wa nchi wafuge mifugo yao kwa amani. Ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye aliona uchungu huo wa wananchi, akasema wananchi wangu watateseka mpaka lini? Watagombana mpaka lini? Kumbe tatizo kubwa ni ardhi. Na ndipo akaunda tume hiyo ya mawaziri 8 ili wazunguke nchi nzima kufanya uhakiki wa jambo hili.
Sasa tunazindua rasmi ajenda zetu za utafiti zote.
Naomba tusimame. Sina shaka kutakuwa na makofi na vigelegele vingi sana wakati Mheshimiwa Waziri.
Sasa tunazindua rasmi ajenda za utafiti zetu zote mbili kama ambavyo tumesema.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Waziri.
Hii ndiyo Livestock National Livestock Research Agenda. Na ukiangalia hapo kamba yake ni ngumu kabisa, ile nguo ile bega ile. Hiyo kama ishara ya mifugo. Na dume pale Mzagamba. Kuwakilisha mifugo mingine. Lakini hiyo kama nilivyosema ilikuwa ni National Livestock Research Agenda. Hii nyingine ni National Fisheries and Aquaculture Research Agenda, ambayo mbele yake utaona kuna mtumbwi kuashiria wavuvi wako kazini, lakini utaona kuna mabwawa ya samaki kuashiria kwamba wafugaji wa samaki wako kazini, lakini huku nyuma utaona samaki mbalimbali za bahari na samaki ya kawaida kuashiria kwamba wavuvi wetu wako kazini. Kwa hiyo hizi silaha zote mbili ambazo ndio za kwanza zitakazoongoza mageuzi ya sekta ya mifugo na ya uvuvi Tumezindua rasmi. Zitakazofuatia hapa ni zile sheria na kanuni mbalimbali ambazo zitaenda kuweka msingi wa usimamizi wa sekta hizo za mifugo na uvuvi. Sasa nichukue nafasi hii, maana sitachoka kuwahutubia.
Naomba sasa nikuongoze kwa wale wadau ambao watapewa. Tunamuomba Profesa Kotoni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Aje ndugu Dr. Bakari Msangi kutoka COSTECH. Afuatiwe na ndugu Rwegasira, huyu mdau wa uvuvi, Rwegasira Kacha. Aje ndugu Makoye, mwakilishi wa sekta binafsi za mifugo, Chama cha Wafugaji Tanzania.
Katibu mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekanganyika kidogo na mwongozo. Tuje na mwakilishi wa sekta binafsi za uvuvi Tanzania Fisheries Processing Association.
Huyu naye mkabidhi hapa ni katibu mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania.
Tunaomba mwakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ANSF, mwakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wetu wa wilaya, mwakilishi kutoka TAMISEMI ndugu Semguruka, afuatiwe na mzee wetu Mzee Sadiki. Na mzee Mashaka, tunakuomba tafadhali uje upate nakala hii.
Hapa kuna wafugaji na wavuvi wa kutoka jimbo la Kisesa. Sasa nisije nikafukuzwa ubunge, nao waje hapa